Kutoka katika mitaa ya jiji la Kigali hadi katika nafasi ya heshima ndani ya jeshi la Rwanda. Yote haya yakichangiwa na ari ya kufanya kazi pamoja na kiu ya kulitumikia taifa lake. Hii ni historia ya kipekee ya Ian Kagame, mtoto wa tatu wa rais wa Rwanda Paul Kagame, anayetolewa macho na wengi na kuhusishwa na tetesi ya kuwa huenda ndiye atakayekuwa mrithi wa baba yake katika kuliongoza taifa la Rwanda. Kabla sijaenda mbali zaidi, nikukumbushe kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Ian Kagame amezaliwa na kukulia kati kati ya taifa la Rwanda. Wakati wa ukuaji wake, Ian alionekana kuwa na kiu ya kujifunza pamoja na utayari mkubwa wa kuleta mabadiliko. Alijiunga na elimu ya sekondari ya juu, yaani Advanced Secondary Education, katika shule ya Deerfield Academy, ambapo kiu yake ya kujifunza iliongezeka kwa ukubwa zaidi, jambo ambalo lilikuwa kama mwanzo wa safari yake kubwa iliyokuwa mbele yake. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari ya juu, Ian alijiunga na Williams College, chuo kikuu kilichopo nchini Marekani, ambapo alikuza uelewa wake wa mambo pamoja na kujengwa katika masuala ya uongozi. Mnamo mwaka 2022, Ian pamoja na marafiki zake wawili walipata nafasi ya kipekee katika maisha yao, nafasi ya kukubaliwa katika chuo cha kifalme cha kijeshi cha Sandhurst kilichopo nchini Uingereza. Kukubaliwa kwao katika chuo hiki cha kipekee kulianzisha ukurasa mpya katika maisha yao. Katika chuo hiki, Ian aliingia katika mafunzo ya kijeshi, alishiriki kikamilifu na kuongeza uwezo wake wa kufikiri pamoja na uwezo wake wa kimwili katika viwango vikubwa. Licha ya changamoto kubwa wakati wa mafunzo haya, lakini Ian alikabiliana nayo na kusimamia msimamo wake ya kuwa ni lazima kukamilisha safari ambayo aliianzisha, ikiwa ni kama golden chance kukubaliwa katika chuo hicho. Hatimaye, baada ya miezi mingi ya mapambano na mafunzo makali, Ian pamoja na rafiki zake walihitimu mafunzo katika chuo hiki. Sherehe za mahafali katika chuo hiki zilihudhuriwa pia na baba yake, Rais Paul Kagame. Mahafali hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Ian pamoja na familia nzima ya Kagame. Kijana wao aliyeingia katika chuo cha kijeshi kama kuruta mdogo hadi kufikia nafasi ya afisa wa jeshi mwenye ujuzi mkubwa na kutunukiwa cheo cha luteni wa pili pamoja na kupewa tuzo ya mlinzi wa heshima kutokana na uwezo wake mkubwa aliouonyesha wakati wa mafunzo. Baada ya kurudi nchini Rwanda, Ian hakuchelewesha ujuzi alioupata, ambapo mara moja aliamua kuanza kuufanyia kazi. Yaani, zege halilali bwana. Alijiunga na jeshi la ulinzi la Rwanda, tayari kutumikia taifa lake na kuleta mabadiliko nchini kwake pamoja na dunia kiujumla. Kwa sasa Ian Kagame ni mmoja ya wanajeshi wenye mafunzo maalum kabisa katika jeshi la Rwanda. Akiwa na cheo cha luteni, Ian Kagame kwa sasa yupo katika kikosi maalum cha wanajeshi wanaomlinda rais wa taifa hilo, yaani Presidential Guards. Kiufupi unaweza kusema ya kwamba Ian anamlinda baba yake ambaye ni rais wa Rwanda Paul Kagame. Na katika kampeni za hivi karibuni za uchaguzi mkuu nchini humo, Ian alivuta hisia za wengi baada ya kuonekana akiwa miongoni mwa walinzi wa rais. Luteni Ian Kagame alijiunga na kikosi hicho miezi mitatu tu baada ya kujiunga na jeshi la Rwanda akitokea katika chuo cha kijeshi cha kifalme kilichopo nchini Uingereza. Bwana huyu ni mtoto wa tatu katika uzao wa Paul Kagame, na kutokana na mienendo yake, wachambuzi wa mambo ikiwemo pia raia wa Rwanda wanaamini ya kuwa huenda Ian anaandaliwa kuchukua nafasi ya baba yake katika uongozi wa taifa la Rwanda. Chuo cha kijeshi cha kifalme cha Sandhurst nchini Uingereza ni moja ya vyuo bora kabisa vya ulinzi ambavyo vimewanoa wanajeshi bora kabisa ikiwemo watoto wa viongozi mbalimbali duniani. Miongoni mwao ni pamoja na mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, afahamikaye kama Muhoozi Kainerugaba, ambaye alihitimu katika chuo hiki mnamo mwaka 2000, ambaye kwa sasa ni mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais, yaani Special Force Command SFC. Ian Kagame, kama ilivyo kwa mzee wake, anapenda sana michezo na amekuwa akishiriki katika michezo mbalimbali tangu akiwa katika elimu ya sekondari. Hapa akiwa kama kapteni wa timu miaka 5 iliyopita, akikiwasha uwanjani jijini Kigali, huku mama yake pamoja na dada yake wakishuhudia mtanange huo. Na hapa tayari akiwa ameshaingia jeshini nchini Rwanda. Wanasema mjanja haachi asili bwana. Tazama hapa vibe la Ian pamoja na askari wengine waliposhiriki kushuhudia mchezo wa mpira wa miguu nchini Rwanda. Miongoni mwa matukio yaliyofuatiliwa zaidi kutoka kwa Ian ni pamoja na siku ya harusi yake. Harusi hiyo iliyokuwa ya kijeshi ilivuta hisia za wengi na kuwavutia mamilioni ya raia ndani ya taifa la Rwanda na nje ya taifa hilo, huku watumiaji mbalimbali wa mitandao ya kijamii wakiijadili harusi hiyo ya kipekee. Ukimtazama Ian Kagame utagundua ya kwamba ni mtoto wa kiongozi wa nchi mwenye nidhamu ya hali ya juu, asiyebweteka na nafasi ya baba yake katika taifa la Rwanda. Hisia na mawazo ya wengi ya kwamba huenda anaandaliwa kuwa mrithi wa baba yake inaweza kuwa kweli, na endapo ikawa hivyo, bado wananchi wa Rwanda watakuwa katika mikono ya kijana ambaye amejengwa katika misingi ya uongozi pamoja na uzalendo mkubwa wa taifa lake. Hebu niambie, unadhani hisia ya kwamba anaandaliwa kuwa mrithi wa mzee wake zinaweza kuwa za kweli? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa umeshow love kwangu na kunipa nguvu zaidi ya kuendelea kufuatilia na kukuletea makala za kipekee kama hizi.